Hii ni An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ukitaka kuwa ni katika watu bora ambao watakuwa na amali bora siku ya Kiyama na utaweza kujifakhiri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaweza kujifakhiri kwa watu wako siku ya Kiyama, ni lazima uwe na sifa ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani sifa hii kwa zama zetu imepotea. Sifa ya kumtaja Mwenyezi Mungu imekuwa ni adimu kwa zama zetu. Baadhi ya watu humtaja Mwenyezi Mungu, lakini wengi wetu tumeata sifa hii ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni sifa mzuri na yenye faida kubwa sana kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukimtaja hapa ulimwenguni ama katika ala wajhi al-ardhi, yeye hukutaja mbele ya wabora zaidi ambao ni malaika. Kwa hivyo sifa kama hii ni katika sifa ya kukuongezea mizani ya hasanati yako siku ya Kiyama, kama namna Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuelezea akituambia, khairul amal, bora wa amali, an tufariqa dunya, ni wewe uondoke katika hii dunia, ala wajhi al-ardhi, walisanuka ratbun min dhikrillah, ulimi wako uwe maji maji kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwani fillah, tukiwa tutaweza kujipamba na sifa kama hii, ndipo pale tutaweza kufika katika pahali walipofika waliomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na atupambe katika sifa ya kumtaja yeye hapa duniani, na siku ya kuondoka kwetu tuwe ni wenye kuondoka na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum wa asadallahu awqatakum wa ila liqa.
Unatazama An-Nisaa TV.